David Molinga Falcao, Deus Kaseke na nyota wengine kwenye kikosi cha Yanga ambao wameendelea kuweza kung'aa na nyota zao zinaonekana sasa zimeanza kuweza kushine ama wameanza kuanza kukubalika zaidi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwa jinsi ambavyo wanaopiga mwingi zaidi. Kwa hali hii na jinsi ambavyo mambo yanaonekana, ni wazi Yanga wana nafasi kubwa ya kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, na izungumzia kombe la FA maarufu kwa jina hilo, ama nikizungumza hivyo watu wengi wanaweza kuweza kunielewa kwa urahisi zaidi. Sasa kupania huku kwa Yanga na mambo ambayo wanayafanya tuliweza kuweza kuyaona kwenye mchezo wa siku ya jana ikoje na wamejipangaje kuelekea kwenye hatua nyingine, ama baada ya jana unafahamu ni hatua ya nusu fainali ambayo inafuata, na wanamsubiria mshindi kati ya Azam siku ya leo ambaye atakuwa akicheza na Simba Sports Club. Nitakufahamisha hapa nazo taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, halafu mwambie mimi nipo Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kuweza kunifuata na tumia jina moja la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, andika hivyo itakuwa ni mpango mzima. Yanga ni kama imepania hivi kuweza kutoa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, naizungumzia FA kwa kile ambacho waliweza kuweza kukifanya kwenye mchezo siku ya jana dhidi yao na Kagera Sugar, na wakafanikiwa kuweza kuiondoa timu hiyo katika mashindano hayo na kukata tiketi ya moja kwa moja ya kutinga katika hatua ya nusu fainali. Alikuwa ni David Molinga Falcao, Deus Kaseke ambao walinogesha sherehe ya Yanga kwenye mchezo siku ya jana kwa kuweza kuipa timu hiyo matokeo ya ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Kagera Sugar kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Licha ya kwamba Kagera Sugar ambayo iko chini ya Mecky Sime huenda ikajilaumu sana yenyewe kipindi cha kwanza kwa sababu walishindwa kuweza kutulia na kuweza kutumia nafasi ambazo waliweza kuweza kuzitengeneza, na walikuwa kwenye ubora zaidi katika kipindi chote cha kwanza cha mchezo mbele ya Yanga, na walionekana kuweza kuwanyanyasa Yanga kwa asilimia kubwa zaidi, na hasa katika eneo la kiungo ambayo waliweza kuweza kuwapoteza jumla wachezaji wote wa Yanga na kuweza kumiliki mchezo huo siku ya jana. Bao la Kagera Sugar ambalo lilikuwa ni la kiufundi pia la nyota aliyekula umeme kwa maana ya kadi nyekundu Awesu Awesu, ambaye pia alikuwa bora zaidi kwangu mimi naweza kusema kwamba asingekuwa na umeme aliyokula basi kwa upande wa Kagera Sugar ndiye ambaye alikuwa man of the match kwenye mchezo wa jana. Mtu mwenye rasta zake kichwani ambaye alifunga akiwa nje kidogo ya eneo la 18 akimalizia pasi safi ya kisigino iliyopigwa na Yusufu Mhilu dakika za mapema kabisa, dakika ya 19 ilikuwa ya mchezo, wakaweza kuweza kupata bao hilo. Yanga ambao walikwenda mapumziko akiwa nyuma kwa bao 1-0, ambako kipindi cha pili walifanya mabadiliko na kumtoa Ditram Nchimbi na nafasi yake ikachukuliwa na Mrisho Khalfan Ngassa Anko, mzee wa Enjoy Soka, mwamba wa Ziwa Victoria, na tuliona kidogo mabadiliko yaliweza kuweza kujitokeza, na dakika ya 52 David Molinga Ndama Falcao Mwili Jumba aliweza kuisawazishia Yanga na kuipa bao la kuweka usawa wa mzani wakati alivyopigiwa pasi na akafunga goli zuri tu ambalo halikuwa na utata la kichwa. Na baadaye Ngassa pia na yeye alikuja kuweza Warudisha Yanga mchezoni baada ya yeye kuweza kuchezewa mazambi, unafahamu, na Yanga akaweza kupata bao la pili katika harakati za Kagera Sugar kutaka kuweza kufunga Awesu Awesu alionekana pia amechezewa follow na ametacha mnata ndani ya 18 licha ya mwamuzi wakati kumwonyesha kadi nyekundu, kadi ya njano ya kwanza ambayo ilikwenda kwa Awesu Awesu, na Yanga baadaye walibadilika ama mambo yalibadilika na tukaona wakaanza kuweza kucheza mchezo wa kasi, na walikuwa wanaonekana kabisa kwamba jinsi gani ambavyo walikuwa na njaa ya kuweza kushinda. Na Yanga anaweza kusema kwamba walipania na hakukuwa na namna yoyote ile ambayo walikuwa wanahitaji zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo siku ya jana ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya Yanga kuweza kutwaa kombe hilo kama wataweza kuweza kupambana katika hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya nusu fainali. Na pia mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar nafikiri pia umeweza kuweza kutoa picha zaidi ya michezo mingine ya mbele ambayo Yanga wataicheza kwa maana hatua ya nusu fainali, lakini kama watafanikiwa hatua ya fainali pia kwamba kwenda sasa kuchukua ubingwa ama kuweza kutoa ubingwa huo wa kombe la Azam Federation Cup. Luc Eymael ambaye mapema kabla ya mchezo aliweka wazi na kusema kwamba kwetu ni mechi muhimu na lazima tufanye kitu. Ushindi na kwenda kwenye nusu fainali ni muhimu sana, na tunaelewa ugumu wa Kagera, hasa rekodi ya mechi zetu mbili zilizopita dhidi yao. Kwa hiyo ni wazi kabisa Yanga walikuwa wamepania kwa vyovyote vile kuweza kupata matokeo ya ushindi. Na Luc Eymael kabla ya mchezo alisisitiza kwamba kwa aina ya usajili mpya ambao wanaofanya kwa sasa ni lazima wapate nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, kwani ni ndoto ya nyota hao na hakuna namna zaidi ya ushindi, na waliweza kufanikiwa kupata ushindi huo mbele ya Kagera Sugar, na ulikuwa ni mchezo wa kuweza kulipa kisasi kwa Yanga kwenda kwa Kagera, ambako kumbukumbu vizuri kwenye mchezo wa ligi kuu wa kwanza tu baada ya Luc Eymael kuweza kupewa kibarua na Yanga aliweza kuweza kuchapa mabao 3-0. Hivyo ulikuwa ni mchezo wa Yanga kutaka kuonyesha kwamba hata wao wanaweza kuweza kuwafunga Kagera Sugar, na ilikuwa hivyo, walifanikiwa pia kuweza kupata matokeo hayo ambayo yamewapeleka sasa hatua ya nusu fainali. Anasubiriwa mshindi kati ya Simba pamoja na Azam ambazo hizo leo na zenyewe zinacheza ama zitaingia uwanjani. Lengo la Yanga ni kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa kombe hilo ama wanachukua ubingwa wa FA kwa msimu huu baada ya kuweza kukosa pia kwa msimu uliopita. Msimu huu wamepania kuweza kufanya kweli na tayari hatua waliofikia ni hatua nzuri, hivyo tusubirie sasa kuweza kuona kama watakutana na Simba itakuwaje, ama kama watakutana na Azam itakuwaje, na kama watakutana na Simba manake ni kwamba tutashuhudia Kariakoo Derby tena kwa mwaka huu wakikutana kwa mara nyingine Yanga pamoja na Simba. Na kwenye ligi kuu michezo miwili ambayo tayari walishakwisha kuicheza Yanga pamoja na Simba, mchezo mmoja ulitoka sare ya mabao 2-2. Mchezo wa marudiano Yanga akamfunga Simba bao 1-0. Kwa hiyo kama watakutana tena itakuwaje? Na Simba wao pia walikuwa wanatamani kukutana na Yanga hatua hiyo, lakini Yanga pia walikuwa wanasema kwamba wanawataka Simba. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo wa aina yake, na siku zote mchezo wa Yanga na Simba haujawahi kuboa hata Kidogo, kwa maana ni kwamba ni mchezo ambao umekuwa na mvuto siku zote. Kwa hiyo tusubirie michezo pia ya leo. Nikujuze matokeo ya jana kama ulipitwa na ukufahamu. Namungo pia ametinga hatua ya nusu fainali baada ya kuichapa Alliance Football Club mabao 2-0, na hivyo ameenda hatua inayofuata, na Namungo atakutana na mshindi ambaye atashinda kati ya Sahare All Stars dhidi ya Ndanda Football Club, ambao pia mchezo unachezwa leo majira ya saa 10 za jioni katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Kwa hiyo atakayeshinda hapa kati ya Sahare All Stars na Ndanda Football Club ndiye ambaye atakutana na Namungo ambaye tayari alishakwisha kutinga hatua ya nusu fainali. Lakini Simba dhidi ya Azam, atakayeshinda hapa ataenda kukutana na Yanga katika hatua ya nusu fainali. Mambo ndivyo yalivyo. Yaandike maoni yako hapa. Je, unaiona nafasi ya Yanga kuweza kutoa ubingwa wa kombe la FA ama likoje?
Wape salamu.